Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA mkoani Songwe imeendesha mafunzo ya siku mbili kwa wasindikaji na wajasiriamali wadogo walioko maeneo ya mpakani katika wilaya za Mbozi na Momba mkoani humo ili kuwajengea uwezo wa kutengeneza bidhaa zenye ushindani na kukidhi afya za walaji na usalama wa chakula. Kakuru Msimu kutoka mkoani Songwe anaarifu zaidi.
Wajasiriamali 120 kutoka wilaya zote za mkoa huu wa Songwe ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ya namna ya uandaaji wa bidhaa bora na zenye ushindani. Hata hivyo, TFDA imebaini kuwa baadhi ya wajasiriamali wamekuwa wakifanya biashara hizi majumbani pasikuwa na elimu maalum, hasa masuala ya usafi na jinsi ya kuandaa bidhaa zenye ushindani katika soko la ndani na nje ya Tanzania. Hata hivyo, kwa sasa basi, kutokana na mafunzo haya, TFDA inaona itakuwa ni njia sahihi ya kumwezesha mjasiriamali kuandaa bidhaa zenye ushindani ili kuhakikisha kuwa anafaidika yeye binafsi, halikadhalika Tanzania inaandaa bidhaa ambazo zitaweza kuzipeleka nje ya nchi zikiwa na ubora katika soko la kimataifa.
Hapa tuna masomo mengi ambayo tutawafundisha. Tutawafundisha masuala ya usafi kwa ujumla, masuala ya kuwa na majengo maalum kwa ajili ya usindikaji, na vile vile kuwafundisha teknolojia ya uzalishaji na kanuni bora za usindikaji wa vyakula, pamoja na masuala ya lebo, kwenye lebo waweke nini, na pamoja na packaging, yani vifungashio, na hata kuwafundisha namna ya kukadiria muda wa matumizi ya vyakula vyao wanavyozalisha. Kwa hiyo tunasema hivi, kutokana na wingi wa hawa wasindikaji wadogo, wanaweza kupandisha pato la taifa, lakini vile vile wanaweza kuleta madhara makubwa sana kama hawakujua zile kanuni za uzalishaji bora.
Tumekuwa tukiuza bidhaa zetu kienyeji, hata namna ya kuweza kuweka katika vifungashio vizuri hatufahamu, namna ya kuweka lebo hatufahamu, lakini nadhani hata vile vile tu namna mahali pa kutengenezea bidhaa zenyewe tunatengeneza kienyeji.
Tunapopaki zile bidhaa zetu hatupaki kiutaalamu, lakini najua kwamba hapa tutapata utaalamu pia, na kitu kinachoitwa vifungashio imekuwa shida kidogo kupata, lakini najua kutokana na semina hii tutapata na tutajua kwamba vinapatikana wapi.
Ni taarifa ya Kakuru Msimu kutoka huko mkoani Songwe.